Ukosefu wa fedha za kugharamia matibabu umekuwa changamoto kubwa kwa wananchi wengi, hali inawalazimu kukaa nyumbani badala ya kutafuta matibabu hospitalini. Mfano mzuri ni mwanafunzi wa darasa la saba Samson Magangale ambaye amelazimika kutolewa jicho lenye saratani. Fatuma Bugu anaarifu.
Idadi kubwa ya watu katika kaunti za Kilifi na Mombasa wanasumbuliwa na matatizo ya macho, huku wengi wakihangaika kupata matibabu kutokana na ukosefu wa huduma na gharama zinazohusika.
Tukiangalia hii eneo letu la Coast, kuna watu ambao wana matatizo ya macho. Kwa hivyo si wagonjwa kidogo ambao wako na matatizo ya macho. Wengi wako na matatizo ya macho. Utasikia wengine wanaambiwa wako na pressure, jicho imeingia pressure, wengine imemea nyama.
Kuna wagonjwa wengi sana wa macho, lakini changamoto ambazo tunapata sisi, tunatoka sehemu mbalimbali sana.
Kijana huyu kwa jina Samson Mangale ameshindwa kuendelea na masomo baada ya kupata kansa ya macho. Kwa sasa amefanya upasuaji katika hospitali ya Makadara Mombasa na kurejesha tumaini la kuafikia ndoto zake, lakini maisha yamechukua mkondo mpya kwani sasa yuko na jicho moja.
Nilikuwa na growth kwa jicho ndo ikatolewa. Tangu ianze sijaenda shule. Ilipoanza nikiacha kwenda shule.
Akafanyiwa vipimo tarehe 22 Disemba akatolewa hilo jicho. Alikuja na diagnosis ya orbital mass, ambapo hilo jicho lilikuwa limeharibika.
Kama wengine wengi, gharama ya matibabu ilimlemea, akihitajika takriban shilingi 400,000 kutibiwa kwa wakati.
Kuna wagonjwa wengine ambao hawezi kulipa na Mombasa Cement wameweza kuwasaidia.
Na bili yake ya hapa ilikuja karibu 400,000, yani 400,000 Kenya shilling, na tukasimamia hiyo bill.
Kwa mujibu wa madaktari, ipo haja kwa wale wanaokumbwa na matatizo ya macho kufanya